Na mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na natumai kwamba u salama salmini. Karibu kwenye mdahalo wa siku ya leo. Natumai kwamba lunch yako imekuwa ni poa kabisa. Ningependa sasa moja kwa moja tuangazie kuhusiana na utawala mpya ambao umeingia, ni serikali mpya, lakini tunamwangalia zaidi kwa undani naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua. Kama huja subscribe, hakikisha kwamba umepiga subscription ili wakati napo upload video unakuwa wa kwanza kuitazama. Rigathi Gachagua kuna semi ambazo amekuwa akizitoa hadharani, na hizi semi ni kama yeye anaziona ni kutafuta umaarufu ama kuongeza ule umaarufu wa serikali yao ambayo ni mpya ya Kenya Kwanza, lakini huenda zikaleta athari fulani kwenye muungano huo ama wa Kenya, kudidimiza yale maono yao kwamba serikali hii ingewasaidia. Tamko la kwanza ambalo Rigathi Gachagua alisema ni katika alipokuwa anazungumza katika kaunti ile ya Baringo alikohudhuria mazishi ya naibu gavana ambaye ni Charles Kipng'ok aliyeaga dunia alipokuwa na kwa uwanja wa ndege wa JKIA alikokuwa anaelekea katika mkutano wa Mombasa. Sasa Rigathi Gachagua kuna statement fulani ambayo ningependa sana uiangalie. Kuna huu mfumo tata wa kulima ndani ya msitu, mfumo tata wa kulima ndani ya msitu almaarufu kama shamba system, na ufahamu ulikuwa katika ile regime ya Moi, lakini ukaondolewa katika uongozi wake ama serikali ya Mwai Kibaki. Sa Rigathi alidukuliwa katika maneno ambayo alidukuliwa akisema, alielezea hakuna haja ya taifa la Kenya kuzidi kuagiza vyakula kutoka nje ya nchi ili hali serikali inaendelea kuwanyima wakulima walio karibu na misitu wasilime ile misitu ama wasilime ili, na kuelezea kwamba serikali ya muungano wa Kenya Kwanza itamteua waziri mpya chini ya wiki 2 zijazo ili kuwaruhusu wakulima kulima misitu. Suala hili lina athari ipi? Ameanza tayari kuonyesha ulegevu wake. Ahadi ambazo walizitoa haziambatani na yale matamshi ambayo sasa hivi anayatoa. Walipokuwa kwenye kampeni, mojawapo ya manifesto ambazo Kenya Kwanza ilitoa ni kuhakikisha kwamba mazingira na hewa safi yanazingatiwa. Serikali ilisema itaangalia sana mazingira kwa sababu najua miti ndo hufanya mvua inanyesha, miti ndo huchangia pakubwa sana. Kwa hivyo kile kipengele ambacho wao kwenye manifesto yao walikitoa, sasa hivi Rigathi ndiye wa kwanza kusema kwamba wakulima wakuwe allowed ama wakubaliwe kulima ndani ya msitu, shamba system. Nyuma kidogo, serikali ya Mwai Kibaki, mfumo huu wa shamba system uliondolewa kwa kutuhumiwa kwamba ulikuwa unachafua mazingira. Vile vile kuna wale ambao wanatetea mazingira, wana mazingira mbalimbali. Kunaye Profesa Wangari Maathai ambaye ni mmoja wa majagina, alishinda Nobel Prize mwaka 2005 kwa sababu alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa anatunza mazingira sana, tunamfahamu. Kwa hivyo wana mazingira walisuta serikali hiyo na kupelekea kuondoa ule mfumo wa kulima kwenye mashamba. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho Rigathi Gachagua amefanya makosa, na swala hilo ama kigezo hicho akiambatani na zile ahadi ambazo walizitoa. Kwa hivyo sasa hivi inadidimiza ile imani ya Wakenya kwamba watatekeleza ule wajibu ambao waliwaahidi. Jambo la pili, naibu rais, sisi hatumkosoi, lakini tunajaribu kulinganisha na kutatua kiundani kabisa. Unajua hii si propaganda, tunaongea mambo jinsi yalivyo. Kigezo cha pili ambacho Rigathi Gachagua amekuwa akizungumza hadharani ni kuhusiana na mfumo na mtaala wa CBC. CBC, muungano wa Kenya Kwanza, Rais Ruto wakiwa wanafanya kampeni walisema kwamba wataondoa mtaala wa CBC kwa kile walichodai kwamba wale ambao Walianzisha mtaala huu hawakuhusisha umma, hawakuhusisha idara mbalimbali ili kuafikiana kwenye mtaala huu. Kwa hivyo walisema kwamba wao wakiingia serikalini watauondoa. Lakini wiki iliyopita Rigathi Gachagua alipohudhuria tamasha katika kaunti ile ya Kisumu, aliwahakikishia wenyeji wa Kisumu kwamba hakuna mpango wowote ambao serikali inayo kuondoa mtaala ule wa CBC. Na sasa unaona haya mambo mawili, walipokuwa wakifanya kampeni walisema watauondoa. Sasa hivi Rigathi Gachagua amefoka na kusema hawatauondoa na serikali haina mpango. Mambo haya mawili hayaambatani, kumaanisha Wakenya wanazidi kudidimiza zile imani zao kwamba huenda basi wako katika njia panda, serikali inaweza kutekeleza ule wajibu ambao waliwaahidi. Nikirudi nyuma kidogo kwenye mazingira, Rais William Ruto alipohudhuria lile kongamano la kimataifa almaarufu kama UNGA jijini New York, Amerika, alizungumzia kimoja cha kipengele alichokizungumzia ni kuhusiana hali ya anga na mazingira ambayo inaendelea kubadilika Afrika, katika jumuiya ya Afrika na kwa ujumla katika taifa letu la Kenya. Sasa hivi ndio serikali yake ndio mojawapo ambayo inasema shamba system ikuwa allowed. Haya. Swala lingine ama kigezo cha tatu ambacho Rigathi Gachagua amekizungumzia hadharani na wachanganuzi wale masuala ya kisiasa wanasema huenda likaathiri mambo fulani. Kwa mfano tukimwingilia wakili ambaye ni Miguna Miguna, mnamfahamu, alimshtumu licha ya yeye kuunga mkono muungano wa Kenya Kwanza, alishtumu Rigathi Gachagua kwamba ameanza kuingia pabaya kwa kuelezea kwamba watakubalia ile shamba system. Wakili mwingine tunamjua ni Abdullahi Nassir ambaye vile vile aliwakosoa Rigathi Gachagua kuhusiana na swala hilo. Twende katika idara ile ambayo inachunguza uhalifu DCI ambayo inasimamiwa na George Kinoti. Rigathi baada ya kukula kile kiapo aliishtumu kwa sababu aliwaambia kwamba wasije wakaingilia afisi za serikali sana, kwa kuwa huenda wawe kwenye afisi zao wasubiri kesi ziletwe pale. Hata kwenye Facebook tumeona ile DCI ilikuwa ina update news ikiwakanganya ikiwapepeza wananchi, lakini siku hizi zile updates hazipo. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yanaendelea kuathiri naibu rais. Vile vile kwenye Rais William Ruto akikula kiapo karibu ule uwanja wa Kasarani, alisema kwamba hataweza kulipisha kisasi kwa wale ambao ama kwa idara zile ambazo zilionekana kuwa hujumu walipokuwa akifanya kampeni ama ambao walikuwa na hujumu viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza. Lakini sasa hivi ameanza kuonyesha hadharani, wamekuwa mkimsummon DCI, wamekuwa wakisummon EACC. Na hivyo hii haionyeshi mtazamo ambao kidogo unapendeza. Mtaala wa CBC walisema, rais alisema atatengeneza jopo fulani ambalo litawahusisha wataalamu ambao wanaelewa masuala hayo kuchunguza mtaala wa CBC kufanyiwe marekebisho, lakini hawatauvuta licha ya wao kusema wangeudismiss kabisa. Sasa haya ndio masuala ambayo yanaendelea kutia kigugumizi katika mioyo ya Wakenya. Je, ni matamshi ya Rigathi Gachagua ambayo yanakanganya mbali na serikali ama ni mpango ambao walikuwa nao kwenye serikali? Ningependa sana utoe mchango wako. Hii ni RN Media. Nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo imeweza kujiri kutoka pembe nne za nchi. Kila la heri.